2 kwa mwaka ujao wa fedha.
Na wafanyakazi wa chuo kikuu cha Moi wametishia kugoma kuanzia mwezi Septemba wakati wanafunzi watakaporejelea masomo yao. Muungano wa UASU umesema mgomo wao utatokana na ahadi ambazo hazijatimizwa za makubaliano kulipa ada wanazosubiriwa yaliyofanyika mwaka 2024. Katibu mkuu wa muungano huo wa wafanyakazi wa vyuo vikuu UASU, Constantine Wasonga, alishtumu baraza la chuo kikuu hicho kwa kukosa kutumia pesa zilizotengewa chuo hicho kwa malengo ambayo hayakutarajiwa.
We are saying Moi University has money because the Vice Chancellor has confirmed to me that they have money. Can they pay the 500 million immediately? Because they are the ones who used it to pay salary. The next, 1.25 billion was supposed to be factored in the financial year of 2025-2026. Now that it was put in the supplementary, they should recoup it from the 6 billion and pay. When I was talking with him, he was talking about redundancy. That money was not meant for redundancy. They can look for their money for redundancy if they want. But can they settle with the staff before September? Come September, we don't want disturbance. We don't want interference. This is June. We are in June now. They have time to settle all these disputes before September. Thank you very much.
Immediately huu mkataba ulitiwa sahihi tarehe 30 Novemba mwaka 2024. Sasa ni miaka miwili. Na kwa hivyo kama ambavyo katibu amesema, wasitusukume katika mgomo, kwa sababu ikija mwezi wa 9 kabla hawajalipa tutaenda kwenye mgomo.
Na watu watatu wamekamatwa kufuatia shambulizi.